Sasa mimi nimekuja hapa, kile kiasi nahitaji unipatie.
Ya nini?
Kuna mipango tu nimeipanga hivi, kwa hiyo nahitaji kwenda kuifanya, kwa hiyo nahitaji kile kiasi unipatie niende nacho.
Yaani hapa jambo tulilolipanga ndo lile lile. Yaani hakuna kubadilisha. Sijui unanielewa baba?
Mipango mimi nimekuambia nimeshapanga mipango na kila kitu kishakaa sawa. Wewe nipe kile kiasi niende nikafanye ratiba, nikija mimi nitakuja kukwambia kila kitu kikaa sawa. Mbona una wasiwasi na hiyo?
Si ndo nataka uniambie issue gani?
Mimi nitakwambia ikishakukaa tayari.
Unajua wewe, nisikilize. Mimi ninakujua ratiba zako. Hakuna ratiba zozote zingine unazoziongelea zaidi ya pombe. Ushapanga marafiki zako kwa ndo kanywe pombe. Mimi hapa hela stoi.
Yaani mke wangu unahisi si vitu sivyo kabisa yani. Mimi siendi kunywa pombe, mbona mbishi? Kuelewa na kuelewa.
Hela ipo kwangu, si ndio hivyo? Hela itoki.
Mke wangu njoo. Sasa kwa unaingia ndani umenidharau au vipi bwana?
Mimi hela stoi. Hela stoi kabisa. Kitu tulichokipanga ndo kile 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 kinachohitajika kifanyike. Lakini kwa mimi eti niingie ndani nikupe pesa? Hapana. Ya unataka nikupe pesa ili uende ukanywe pombe na marafiki zako, si ndio hivyo?
Alafu ujue mke wangu unazingua ujue, mimi nitakutia mibao ujue.
Mume wangu, unataka kunipiga? Wewe nipige tu. Nipige nakwambia.
Unasemaje?
Nipige tu.
Unasemaje?
Nipige tu.
Alafu wewe
Lakini mimi nipige tu. Wewe umeshazoea mimi kunipiga.
unasemaje? Unasemaje?
Wewe umeshazoea tu kila siku ya Mungu.
Nimezoea mimi nakupiga wewe.
Ndio.
Habari za asubuhi.
Safi, sijui wewe umeamkaje?
Nimeamka salama. Naona umewahi kufagia.
Si unajua usafi asubuhi tena lazima tuamke tufagie fagie, si unajua?
Oh, okay. Vipi kaka yuko wapi?
Yes, unajua mishe zake za asubuhi kashatoka.
Takuwa kaenda kwenye samaki.
Yeye kachangulia.
Basi nami nataka nielekee huko.
Basi poa, ila si unajua mazingira ya chai, msichelewe sana.
Nielekee huko. Okay, haina shida, tutawahi kurudi, tutawahi kurudi.
Basi poa, ila msichelewe sana kama nilivyoambia. Si unajua chupa zetu za mchongo.
Okay, haina shida, haina shida. Okay, baadaye.
Basi poa, basi poa, baadaye.
Moyo wangu unaniuma, kwenda mbali moyo unauma, kosa langu nini?
Poa.
Roho inaniuma.
Mamko. Ah, habari ya utokako?
Nitokako mi salama tu.
Shikamoo.
Marahaba mbwe.
Leta habari.
Ah, mi natoka hapo kwa babu yenu hapo, nienda kumuona pale, maana siku mbili hizi kidogo anaumauma. Nimetoka kumuona pale nikasema ngoja nifike kwanza nikawaone.
Sawa sawa kabisa, hata mimi nilipata taarifa zake. Kwa hiyo basi mimi natoka nyumbani hapa saa hizi, lakini kwa vile tunakwenda nyumbani sawa tutaenda wote.
Ah, sawa.
Nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwezenu, nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwezenu. Moyo
Mambo
Ah, poa, kwema.
kwema, utokako kwema?
Ah, kwema kabisa niambie.
Safi. Samani kaka, nilikuwa namuulizia Jinandi.
Jinandi. Oh. Nani yako?
Jinandi ni rafiki yangu, tumekuwa wote, tumesoma wote, ila mimi nilitoka nikaelekea mjini. Kwa hiyo nimerudi hapa, nimeenda kwa shangazi kule, nimekuta nyumba imebomoka. Nilivyoulizia nikaambiwa kahamia kijiji cha pili. Kwa hiyo nikaona haina haja nimtafutie rafiki yangu ili nikafikie kwake.
Oh. Okay. Jinandi mweusi, sio mrefu sana.
Na sio mweusi sana.
Okay. Shemeji yangu we.
Shemeji yako?
Eh.
Kwani kaolewa?
Ndio.
Basi sawa, naomba unipeleke.
Nikupeleke tena?
Kama utojali.
Ndio nilikuwa nawahi samaki kwa sababu
Nakuomba kakaangu, naomba unipeleke, mimi sipafahamu.
Okay, ngoja nikupeleke wewe kwa sababu wewe mgeni. Ngoja nikupeleke.
Nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwezenu, nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwezenu. Moyo wangu unaniuma, kwenda mbali moyo unauma, kosa langu nini? Roho inaniuma, bado
Safi.
Haya, za uko da.
Usalama tu.
Lete mpya.
Pia nimewamisi tu ndo nimekuja. Sasa subiri nikatembee kijijini kwetu. Naomba mkataa kwa mtumwa.
Umeona eh? Ila shoga yangu sikuongopei. Yaani njoo, yaani umedam tofauti na ulivyotoka hapa kijijini kwenda mjini.
Na ndio maana shoga yangu waitwa mjini.
Umeona eh? Yaani shoga yangu hadi mimi unanishawishi niende
Uende wapi na wewe? Wakati wewe umeolewa.
mjini.
Umeolewa na nani?
Mimi tena nimeolewa na familia ya kina mzee Kipusa pale.
Mzee Kipusa. Hiyo familia naijua, huyo kijana sijamfahamu.
Alitoka, ila si unajua mtu akitoka akirudi ile ndo watu tukaanza kujiingiza, mwisho wa siku tumepata ndoa.
Ongea shoga yangu kwa kuolewa.
Asante shoga yangu. Shoga yangu, na hivi vidude tena umechora wapi?
Wewe tena. Hizi tatu shoga yangu.
Ndio zinavyoitwa.
Ah, mama karibu.
Asante mwanangu, nashukuru kumkuteni.
Mama, afadhali kwanza ulivyofika. Yaani hapa kila siku matatizo nyumbani kwangu. Na hivi tumekutana njiani pale. Nimetoka kugombana na mke wangu muda si mrefu. Kwa hiyo yani hivi ulivyofika, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Umefika muda mwafaka, yani muda muhimu kwangu mimi binafsi yangu. Mimi na mke wangu tumepanga kwenda kulima na tumeweka pesa kwa ajili ya kwenda kulimishia shamba. Lakini isitoshe kuna ratiba zingine au kuna mipango mingine nimeipanga zaidi ya hiyo. Yaani hiyo ikikubali tu kila kitu kimekwenda sawa. Lakini mke wangu amegoma.
Wewe muongo. Tena wewe muongo kabisa.
Uongo wangu upi?
Mama tena wewe usimsikilize. Wewe mara ngapi unakuja kuchukua hela humu ndani unasema unarudisha afu rudishi? Mimi sitoi hela.
Mimi kulewa nimeacha, nimekwambia, na habari zote nimeacha, na nataka nifanye biashara.
Mimi mume wangu hela sitoi.
Sikilizeni kwanza wanangu jamani.
Ndio mama.
Afu nilikuwa nataka shamba.
Mambo hayo yote maana si unajua mimi sio mtembeaji. Si unajua mtu akiolewa nyumbani na yeye. Msubiri shemeji yako arudi, afu ongee kuhusu hiyo atakusaidia.
Basi sawa, haina shida. Bila licha ya shamba nilikuwa nataka niete biashara ya kukopesha madela na taiti za ndani.
Unajua nikwambia kitu shoga yangu. Sikushauri kwenye kukopesha. Mimi nachoona bora uwe unakuja kuuza kuliko kukopesha.
Kweli kijiji chetu kimekuwa. Kwa hiyo maana nikija kuuza nanunua kesh kabisa.
Yaani si unajua huko vijijini watu wanalima, sijui ufuta, sijui nini, si unajua? Kwa mtu kutoa hela yake au ni shida.
Ah, sawa.
Lakini ukisema bali ya kukopesha utaanza wewe sasa huko mtaani kwa sababu watu shazoea si kununua, kukopesha labda huko kwenu.
Huyu anasema biashara, wewe unasema shamba. Hapo ukweli uko wapi? Kwa sababu
Mama sikiliza. Ujue kuna kitu kimoja. Mimi sikatai, mke wangu tulipanga habari za kulima. Au sio, na kuna pesa ambazo tuliweka. Lakini sasa mimi kuna biashara zingine ambazo nimezigutua zitatupa manufaa zaidi. Umeona? Kwa hiyo mimi nimepanga ratiba zangu tukafanya biashara.
Maana nilipitia pale kwa shangazi, nimekuta pale nyumba imebomoka na ulizana ambaye ameolewa kijiji cha pili.
Ndio hivyo.
Mimi naona kutokana na huu wakati, hiyo pesa mliokuwa nayo mkalimie, mtakuwa na mazao.
Sawa sawa.
Kuna ufuta sasa hivi mkipanda nini, mahindi nini, vyakula sasa hivi mtakuwa mnapata kuliko hivyo unapofikiria.
Ni sawa mama. Kwa vile umezungumza wewe na ndo mama yangu. Kwa hiyo nani mkubwa na unajua maisha jinsi yalivyo na wewe ndo umeanza kuliona jua. Kwa hiyo mimi naona ina shida kweli hapo. Sawa mama.
Ah, sawa. Mimi ila nilikuwa naenda zangu kisimani.
Kisimani ni kule bondeni?
Huko huko shoga yangu, nadhani tunatoka wapi sasa?
Mipango yote tuliyopanga imefeli na mpaka sasa hivi hata sijui nifanyeje.
Eh,
Alafu vile vile isitoshe pale nyumbani amefika mama mkwe.
eh, yeah,
Umeelewa sijui? Kwa hiyo baada ya kufika mama mkwe mimi nikamshtakia. Nilivyomshtakia pale mama mkwe pale ikabidi sasa atusuluhishe.
ndio, yeah,
Akaongea ongea pale, mwisho wa siku mimi inabidi nilegeze kwa sababu yule si ndo mama na ndo mama mkwe.
ndio, eh.
Kwa hiyo inabidi nifanyaje? Inabidi nilegeze. Kwa hiyo mimi nimekubali mazingira nini fresh. Sasa yani hata sielewi mwanangu tunafanyaje.
Kama unavyojua blaza, kule ndo tayari mademu kama wote, kama unavyojua mwanangu, yaani wapya amekuja leo, yaani
Maana unasema kweli? Mimi mtoto wa kiume au sio?
ya
Yaani hapa nilipo kuna vitu ambavyo tayari nishavi challenge hapa, alafu nishaviwaza sana.
ya ndio
Kwa hiyo kwa vile mimi mwenyewe mtoto wa kiume alafu mtoto wa town, yani kila kitu kitaenda sawa, yani usiwaze kabisa, yani kila kitu kipo sawa yani mwanangu.
ya ya yaani hapo mimi nakuaminia blaza, yaani usiniangushe tena hapo
Umeelewa hapo? Basi poa, fresh, haina shida. Pamoja, yani usiwaze, nimekwambia ni hilo jambo.
ya fresh mwanangu.
Fresh.
Yaani mama, nashukuru ulivyokuja. Maana nilikuwa nafikiria wapi niende nikasuke. Hata hela kwenda kusukia mwanao sina. Yaani nashukuru kweli mama.
Sawa mwanangu.
Hata hivyo, nashukuru jinsi ulivyokuja na kunisaidia hili jambo.
Maana yule mwanaume alikuwa ndo tayari kashasha kabisa kuhitaji ile hela. Aende tu akalewe. Asingeenda kufanya biashara yoyote.
Sawa mwanangu. Inawezekana yule mmeo nilivyomsema akajirekebisha. Kwa hiyo uvumilivu mwanangu ndio unaohitajika. Jitahidi kuvumilia na mambo mengine yaendelee.
Sawa mama, kwa kuwa umemsema tayari inawezekana akaelewa, lakini mimi na ndio maana kama ningekuwa bila uvumilivu, sasa hivi mama mimi nimesharudi nyumbani. Ila namvumilia kwa kuwa bado naihitaji ndoa na namuhitaji mume wangu. Na ukichelewa kumfungulia milango unaambiwa mtaani kote hapa, yani hakuna amani. Unaambiwa ananiitia kuanzia kule Mwembeni. Ananipigia makelele.
Nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwenzenu, nampenda mimi yeye huyu.
Shoga yangu maji ndio hivi. Yana shida hivyo hapa. Mvua ikikata hatujui hata tunakunywa nini.
Na hizi mvua zinavyoonyesha nani yazidi kuporomoka, visima vinafukiwa na maji.
Wewe yani acha. Yaani hapo shangae maji ukiyafatisha, unaweza kukumia tu kisima, umeingia kwenye kisima. Ndio hivyo tunaamua tu bora tuchote tu maji kama hivi.
Kweli sio kwa hilo kuwepo hivi.
Ndio hivyo shoga yangu, tunaolewa tu ili mradi liende.
Sasa tutafanyaje nando kijijini kwetu?
Ndio hivyo.
Na lakini rafiki yangu Jinandi, nimependa sana jinsi ulivyoolewa. Kwa sababu hata mimi nilikuwa napenda niwe kwenye ndoa. Pia nilipata kijana Dar es Salaam huko, akaniahidi atanioa. Mwisho wake si unajua watoto wa mjini. Ndio hivyo akaniacha solemba. Na ndio maana nikaona haina haja nije kijijini ili nikae kwako hizo wiki siku mbili tatu, nikimaliza niende kwa shangazi. Mbona mimi nitapata kijana huku kijijini, niolewe naye, niishi tu maisha ya huku kijijini.
Wanifurahisha sana. Kwa hiyo ina maana shoga yangu anishauri kwamba nisitoke ndani ya ndoa.
Yaani ingekuwa ndo mimi nimeipata hiyo nafasi. Yaani ingekuwa kiungo mkabaji na ikaba nafasi yangu.
Kumbe ila shoga yangu ndoa ina changamoto, asikwambie mtu.
Mama siku zote vumilie, kuacha tuvumilie, tulisukume gurudumu la maisha. Hata baba na mama walitokea huko huko.
Kumbe yaani mimi mwenyewe mwenzio natamani nikae hata yaani nikae nje, yaani niachike tu nikatafute tu maisha yangu.
Usijaribu hata siku moja.
Lakini kwa ajili unanishauri shoga yangu, sitaachika, nitang'ang'ania ndoa yangu.